Siasa za muungano wa NASA hii leo zilielekezwa katika kitovu cha kaunti ya Kajiado na mkutano mkubwa wa kisiasa kufanyika eneo la Lodokilani. Vigogo wa upinzani wakiwa na msururu wa mikutano ya kuwanasa wafuasi wa Jubilee kaunti hiyo.
Hao jamaa hawana nia au sababu ya kuleta maendeleo eneo hii, na hata wakikaa miaka 100 mambo itabaki yale yale. Sababu gani kudanganya watu hapo naleta tingatinga hii barabara itatengenezwa na lami, na hiyo barabara haiko katika mpango ya pesa ya mwaka huu.
Sisi tunasema tarehe mwezi wa 9 NASA tukichukua kutoka pre-unit mpaka primary ya watoto form 1, form 2, form 3 ya watoto wa Masai na Kenya nzima watasoma bure.
Tarehe 8 mwezi wa 8 ushindi ni wa NASA. Raila atakuwa president, Kalonzo atakuwa deputy president, na sisi wote tutakuwa serikali ya NASA.
Weka fimbo yote kwenye hewa.
Mkutano wa leo ukiwa wa kuwapokea viongozi waliokihama chama cha Jubilee wakiongozwa na Taraya Ole Kores aliyekuwa kigogo wa Jubilee katika kaunti ya Kajiado.
Ikuwe declaration ya Kajiado West, Jubilee out of Kajiado.
Tangu siku ile hapa, nani ameona Ruto huku tena? Uhuru nani ameona yeye hapa? Tuliomba kazi ngapi hapa hapa? Tumepata hata moja?
Bwana Kores, hapa umepokelewa na tumefurahi sana. Nyumba ya NASA tumepata nguvu zaidi.
Suala la uchapishaji wa karatasi za kupiga kura nalo likijitokeza.
Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ni siku ya mabadiliko, siku ya ukombozi wa tatu wa Kenya na wa mwisho, ili Wakenya waweze kupata haki yao.
Ni kuwaomba jamii ya Wamasai, the Maa community, Wakenya wote wameamua, Pwani wameamua, Ingo tumeamua, Wakisii wameamua.
Vigogo hao baadaye walipasua anga na kutua katika eneo la Rongai na kuhutubia maelfu ya wafuasi wao. Vigogo wa NASA wameapa kuendeleza kampeni kama hizi katika kaunti zote za wafugaji kuhakikisha kwamba wamezua kura nyingi zaidi ifikapo Agosti 8. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Lodokilani, kaunti ya Kajiado.